J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum, bwana siwe. Jina langu naitwa Furaha Mimosa na hii ni J&R Mtita TV, tunakuletea burudani. Ni rafiki namba moja wa burudani na michezo hapa nchini Tanzania. Leo kwa bahati nzuri nimepata bahati ya kukutana na mchambuzi au mtangazaji mahiri hapa nchini Tanzania. Sisi wenyewe Wazalamu, unajua sisi Wazalamu chukuchuku ni mboga isiyokuwa na mafuta.
Mimi ni Mzaramo pia.
Kwa hiyo sasa chukuchuku ina maana yake si mboga isiyokuwa na mafuta au kitu kisichokuwa na mafuta, au sio?
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Sisi watu wa Chang'ombe Mfulu. Unapajua Chang'ombe Mfulu wewe?
Nabasikia.
Ndio huko kwetu sisi Wazaramo sisi.
Sawa bwana Khalid Chukuchuku, nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Mi pia niko.
Karibu JR Mtita TV, karibu JR Mtita Unisex Saloon.
Thank you. Asante.
Wewe ukifika pale nyoa, nipigie simu.
Okay.
Nyoa free kabisa.
Wow.
Nakupa ofa.
Hiyo promotion kubwa kwangu. Naenda kunyoa leo.
Wewe siwezi utachagua saluni gani unataka kwenda?
Nimeiona moja iko Buguruni, ukiacha Buguruni kuna nyingine wapi?
Buguruni au Tandika Sudani, Mtoni, Mtongani, Kigamboni.
Tandika, Mtoni, nyingine iko Kigamboni, ya Kigamboni.
Yes. Unataka ya Kigamboni?
Yes.
Utanitafuta.
Sawa.
Sawa, Ridi, twende sasa kwenye main point. Simba wanacheza na Dodoma Jiji. Lakini Simba anamkosa Chama Clatous ambaye kama ndo ball brain au kama ni moyo wa pale kwa klabu ya Simba. Hii ina affect vipi kikosi cha Simba chini ya kocha wake Robertinho?
Nikirejea kwenye last game ambayo Simba walicheza kwa Mkapa, nadhani zaidi ya dakika 60 Chama hakuwepo ndani ya uwanja.
Ndio.
Alikuwa ametolewa na still timu ilipata matokeo. Kuna muda Mbeya City walikuwa wanakuja wanashambulia, lakini mwenyewe kocha anasema target it was to get 3 point. Na alifanikiwa. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona labda kuwepo kwa Chama labda inawezekana wangepata point 3, lakini labda kulikuwa kuna mchelewesha mipango yake. Ndio maana alimuona aweze kumfanyia substitute. Na nimewahi kufuatilia juu ya falsafa za mwalimu Robertinho. Yeye anaamini sana kwenye direct football, lakini pia anaamini kwenye direct players. Chama ni mchezaji mzuri, yani kwenye quality wise hapa Bongo. Ukisema wachezaji ambao wana quality kubwa, basi Chama anaweza akawa namba 1, namba 2 au namba 3, hawezi kutoka hapo. Lakini mwalimu amemuona kwenye ile game hawezi kumsaidia, ndio maana ameweza kumfanyia substitute. Kuelekea kwenye game ya leo anamkosa kabisa Chama. Maana yake nini? Wiki nzima mwalimu anakuwa na mpango, ile strategic na plan ya game kwamba tunakwenda kwenye hii game bila Chama. Kwa hiyo mpango unaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi kwamba tunakwenda kwenye mechi bila Chama, nani anakwenda kuwa replacement ya Chama na anaweza kutusaidia. So far kwenye squad ya Simba wana mchezaji ambaye ana akili pia kama Chama, Said Ntibazonkiza. Ukiacha akili, ana work rate kubwa, yani anaweza kucover. Kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwa na kuweza ku count distance ambazo mchezaji anakuwa amefanya amekimbia, inawezekana Ntibazonkiza anaweza akawa amecover hata kilomita 14 hadi 18 per game. Amekuwa mchezaji ambaye anapenda kufanya movement, lakini pia ukiacha kufanya movement, akipata mpira kwenye final third, pasi yake distraction moja, anaweza kuvunja mistari miwili ya ulinzi na mtu akapata goli. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama, ile huo ugonjwa tiba yake ni Saido Ntibazonkiza.
Kwa hiyo Khalid, unamaanisha kwamba Chama pengo lake linaweza likazibwa na Saido?
Of course. Na ukitaka kujua, just count number of assist ambazo anazo Ntibazonkiza. Lakini ukiacha assist, faida nyingine ambayo anakupa Ntibazonkiza, anafunga, akipata nafasi anaweza kufunga bao. Tumeona mabao 9 mpaka sasa hivi kwenye ligi. Mchezaji ambaye anacheza kama namba 10 ni mchezaji wa daraja kubwa. Kwa hiyo Chama ni mchezaji muhimu sana kwenye squad ya Simba. Ile inapotokea amekosekana, yani timu haiwezi kushindwa kucheza, lazima icheze, na mtu ambaye anaonekana anaweza kuwa msaada kwenye hilo eneo ni Saido Ntibazonkiza. Ukiangalia wengine wote, sidhani kama Kibu anaweza kuwa mtu sahihi kusema eti tunahitaji kupata matokeo afu Kibu ndo awe ndo mpika mboga. Uongo.
Lakini kocha mchezaji favorite wake ni Kibu Dennis.
Yani sawa, anaweza unajua, kwa sisi ambao tumewahi kucheza mpira, Mimi nakumbuka kipindi nacheza mpira, kocha wangu mmoja alikuwa ananifuata ananiambia, "Khalid, yani tunazungumzia tactical ways, wewe ndio mchezaji wangu muhimu sana. Lakini kwenye mechi hanipangi." Ananiambia, "Kwa nini sijakupanga eh? Hii mechi ni muhimu sana." Sasa unaanza kujiuliza, mwalimu mimi ndio mchezaji wake ambaye anasema ananikubali. Hii mechi mimi mbona mimi ananiweka nje? Kwa unaanza kujiuliza maswali. Kibu inawezekana good press. Yani unapozungumzia wachezaji ambao kwenye swala la kufanya pressing Bongo, Kibu Master.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis kwenye kufanya pressing, mimi nasemaga yule ndio good presser Bongo.
Lakini anakosa magoli ya karibu.
Ni kazi ya mwalimu sasa kurudi kumwambia, kumuelezea Kibu kwamba wewe ni mchezaji mzuri, unapokuwa kwenye final third unakuwa una shida. Kwa hiyo ukiwa unafika kwenye mita 30 za mwisho za uwanja, tuliza akili, unaweza kufunga mabao. Kibu kama angekuwa anatuliza akili, inawezekana mabao ambayo amefunga Ntibazonkiza au amefunga Moses Phiri, inawezekana angekuwa amefunga mabao 9 10. Kibu kwa game anaweza kupata nafasi 3 4, anaweza akakosa zote. Kama angekuwa anapata hata anafunga hata mbili kati ya hizo 4 au 3 anazopata, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia magoli mengi zaidi.
Lakini Khalid, mashabiki wa Simba wameonekana kama wamehamaki kidogo kutokana na swala la kocha Robertinho kutomtumia Chama Clatous.
Unamkumbuka mchezaji mmoja anaitwa Yaya Toure, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea kwenye bara la Afrika. Si unakubaliana na mimi? Kipindi anakwenda yuko Manchester City, ametoka kuchukua mataji ya EPL. Manchester City wanamtambulisha Pep Guardiola. Mchezaji wa kwanza ambaye amesema hayupo kwenye system yake ni nani? Yaya Toure. Kwa kwenye football kuna falsafa, mifumo. Kumbukumbu nyingine ambayo niko nayo ya mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kwenye timu alafu anakuja kocha mwingine anasema huyu sio aina ya mchezaji ambaye mimi namtaka. Jose Mourinho kipindi yuko Chelsea. Chelsea walikuwa na utatu mtakatifu wa Eden Hazard, Oscar pamoja na Mata. Mourinho anafika anamwambia huyu Mata sio aina ya mchezaji ambaye mimi naweza kumtumia. Mata anauzwa kwenda Manchester. Kwa hiyo kwenye football hiyo mifumo, falsafa, walimu wanapenda sana kuziamini. Inawezekana Robertinho, sisi chama tunamuona the best player kwenye ligi yetu, amewahi kuwa MVP, lakini yeye anamuona labda ni backup, labda kwenye system ambayo anataka kuanza nayo kipindi hicho ambacho timu inapambania kurudisha ubingwa ambao waliupoteza, lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa anamuona labda mtu ambaye Sakho labda Ntibazonkiza wanaweza wakamfaa zaidi kutokana na mfumo wake na falsafa zake. Kwa hiyo ni kawaida kwenye football kuona mchezaji ambaye nyie mashabiki mnamuona ni mchezaji muhimu, lakini mwalimu akawa na mitazamo tofauti.
Dirisha la usajili limefungwa. Tumeona baadhi ya wachezaji wakisajiliwa maingizo mapya. Tuanze kwa hawa hawa Simba. Jean Baleke, kuna Sawadogo, kuna huyu mchezaji ambaye ni Kinda ametokea Zanzibar. Je, Mohamed Musa.
Mohamed Musa.
Hawa wachezaji ambao ni maingizo mapya kwa klabu kama ya Simba na kutokana na mapengo baadhi ya wachezaji ambao labda wanatakiwa kuondoka au inabidi Simba wa replace. Je, replacement iko sawa kutokana na jinsi walivyosajili watu kama kina Sawadogo?
Oh, tuanzie kwenye eneo la ushambuliaji. John Bocco ana approach 35 now. Atakuwa off misimu miwili, msimu mmoja energy itakata. Lakini pia Moses tumeona amekuwa na injury, hatujui akisharejea anaweza, unajua mzee akishakuwa amepata injury, possibility ya kupata injury tena inakuwa kubwa. Kwa hiyo Simba walikuwa lazima waende sokoni kutafuta mshambuliaji. The first target was Manzoki. Ika collapse. Sawa eh? Target ya pili walikuwa watu wengi walikuwa wanatajwa kuja kusajiliwa Simba. Lakini final touch ya Jean kipindi anatoka Lebanon, viongozi wa Simba wakapenyezewa jina kwamba yule jamaa yuko free, yuko yani Mazembe wanataka kumtoa kwa mkopo. Kwa wakaona ni mtu sahihi. Kwanza ana age yake miaka 21, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza misimu 9 ijayo. Sawa eh? Lakini pia si mchezaji ambaye ni mpya kutokea under 20 au kutokea under 17, ni mchezaji ambaye tayari amesha prove, amecheza Mazembe, amekuja hapa kwa Mkapa, Aishi Manula ana kumbukumbu nzuri juu ya bao lake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kuwa naye kwenye squad kutokana na age, lakini pia ile energy pamoja na quality ambayo yuko nayo. Kwa hiyo yule atakuja kuongeza kitu. Ukija kwenye eneo la midfield, Kanuti anacheza vizuri sana kwenye defensive midfielder, lakini Mzamil, ila wote hao kama unawafuatilia sio good passer, so apige pasi wazuri. Baada ya kuwa amefanya pressing, amechukua mpira, on next pass lazima uwe na mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi elekezi, inavunja mistari ya ulinzi, mpira unasogea. Sawadogo ana hiyo quality. Kwenye dunia nikikupa namba labda ya Nabi hapa ukimpigia simu, Ukimpigia kama tunapata nafasi ya kuongea na Pep Guardiola, labda Antonio Conte, kocha yote mkubwa duniani, ukimuuliza kitu gani kikubwa kigumu kwenye football, atakwambia kupata midfielder anatumia mguu wa kushoto. Hiko ndo kitu kigumu. Defensive midfielder anatumia mguu wa kushoto. Hiko kitu ni nadra sana kwenye soka. Tukianza kumention hapa wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto, Bongo tunaye mmoja tu, Khalid Aucho.
Mmoja tu.
Yes, kuongezeka Sawadogo ndio kawa wa pili. Lakini defensive midfielder ambaye anatumia mguu wa kushoto, Bongo yuko huu Khalid Aucho. Kaongezeka Sawadogo amekuwa wawili. Ukienda Uingereza, Chelsea timu nzima hawana mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto. Ukienda Manchester walikuwa na Nemanja Matic. Sawa. Ukienda Manchester City hawana huyo mtu. Ukienda Liverpool hawana huyo mtu. Ukienda Real Madrid Madrid wanaye Camavinga anatumia mguu kushoto. Kwa hiyo unaweza kaenda kwenye zile giant team zote Europe ukapata wawili. Kwa hiyo unaona hiyo kitu ni nadra. Kumpata mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto kwenye team is gift. Hiyo ni bahati na zawadi. Kwa hiyo nadhani scouting ya Simba imefanya vizuri kumuona Sawadogo. Faida ambayo yuko nayo ni good passer. Anaweza kuchukua mpira akapiga pasi ikavunja mistari miwili mitatu ya ulinzi na timu ikasogea kwenye final third na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hilo ni ingizo sahihi. Kwa Mohamed Musa kwangu ni promising player. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye stage ya kutoka kuwa premature kwenda kuwa matured player. Na Simba wameangalia on future ya timu yao, lazima waingize wachezaji ambao watacheza kwa misimu mingi ijayo. Mohamed Musa ana hiyo quality mguu wa kushoto pia. Na hiyo pia kumwona mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto kwenye eneo la juu. Alafu anaweza kucheza kama wing back. No, anaweza kucheza kama inverted wing forward. Mohamed Musa anaweza kucheza anatumia mguu wa kushoto lakini anaweza kutokea upande wa kulia. Hilo pia kitu ni cha bahati kwenye timu yako. Kwa hiyo Simba wanaangalia current lakini pia wanaangalia future. Current kwa maana gani? Wameingiza wachezaji ambao tayari wana experience na wako matured kina Sawadogo. Lakini ni future ndio wanakuja na kina Mohamed Musa ambao wanaweza kucheza kwa miaka mingi ijayo.
Tuangalie squad nzima ya Simba wanacheza klabu bingwa. Je, ni sahihi au kile kikosi cha Simba cha sasa hivi ni sahihi kucheza klabu bingwa na jinsi wachezaji waliokuwa nao?
Of course, wachezaji wana timu ina quality nzuri na wachezaji ambao wana experience. Aishi amecheza klabu bingwa kwa misimu minne sasa. Zimbwe amecheza kwa misimu minne kama sio mitano. Shomari amecheza misimu mingi. Inonga Baka tumemwona amecheza kabla hata hajaja Tanzania. Lakini pia kwenye eneo la midfield Mzamiru amecheza, Kanuti amecheza, kipindi Sawadogo yuko Difaa Al Jadid pia amecheza hayo mashindano. Kumbuka kipindi kile wamesajiliwa nani walikuwa wako na piki nzuri Difaa. Lakini pia ukija kwenye eneo la mbele kina Jeni wamecheza. Kwa hiyo si kitu cha ajabu, lakini kinachoniogopesha ni nature of group. Wydad, Vipers, Horoya pamoja na Simba. Hawa opponent ndio wanaweza kawa kidogo wananitia mashaka, lakini kama Robertinho atakaa chini akaweza kutengeneza plan nzuri, Simba wanaweza wakafuzu kwenda kwenye next stage.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.